Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Msingetunza mazingira, hizi fedha zilizojenga miundombinu zisingepatikana. Kupitia biashara ya kaboni imeweza kupata fedha za kujenga miundombinu. Watanzania wengine waige mfano wa watu wa Tanganyika ambao wanatumia rasilimali za msitu kupata fedha. Hongereni sana Tanganyika. Kijiji cha Mwambanga hichi kingekuwa kinasubiri fedha, inawezekana mngechelewa sana. Leo hii imepata fedha kupitia biashara ya kaboni kwa ajili ya utunzaji wa misitu. Wengine waige, niwaombe sana. Hii rasilimali kwa tuitunze misitu yetu kwa ajili ya kupata manufaa.
Na watu zaidi ya 3,000 ambao tayari wameshatibiwa hapa, basi inatokana na utunzaji mzuri wa mazingira, utunzaji wa misitu na biashara ya kaboni ambayo iko na mafanikio namna hii. Katika vijiji vyote 8 hakuna kijiji kilichopungukiwa. Wamejenga miradi ya aina mbalimbali kadri ya vipaumbele vya wananchi wenyewe wa vijiji vile ili kutatua matatizo mbalimbali.
Tarafa tatu na ina kata 16 na ina vijiji 55, lakini pia ina vitongoji 320. Katika vijiji vyetu tunavyo vijiji 8 ambavyo tayari vimeshajiunga katika miradi ya carbon, lakini kuna vijiji vingine ambavyo ni zaidi ya 21 viko katika mipango ya kuingia katika biashara ya carbon. Lakini pia tuna misitu ya Tongo West na Tongo East ambayo tayari iko katika hatua za mwisho za kuendelea kuandaa maandiko kwa ajili ya kuingia katika biashara hii ya carbon. Awamu hii, Mheshimiwa Waziri, tumepokea takriban shilingi bilioni 14.25 ambazo fedha hizi zitatumika kwa level ya halmashauri kwa asilimia 10 kutokana na mgawanyo, lakini pia fedha hizi zitagawanywa katika vijiji 8 ambavyo kijiji hichi tulichopo kitapata takriban bilioni 1.3 kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo, shughuli za ulinzi wa misitu. Lakini pia katika fedha hizi tumekuwa tuna shughuli zingine ambazo zinafanyika. Mojawapo ni kuajiri watumishi wa sekta ya elimu ambao wanapungua, lakini pia katika sekta ya afya, lakini pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Mheshimiwa Waziri, tumejipanga sasa hivi kwa sababu tuna changamoto kubwa katika ulinzi wa misitu. Awamu hii tumejipanga katika kila kijiji tutafanya doria, kijiji kwa kijiji, ili kuhakikisha kwamba misitu yetu tunaitunza. Lakini katika awamu hii na fedha hizi tulizozipata, tumejipanga kununua magari mawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalinda misitu vizuri. Mbali ya hivyo, kwa sababu misitu yetu ni mikubwa, ina takriban ya jumla ya hekta 700,000. Tumejipanga kununua drones ambazo tutasaidia kuhakikisha tunafanya ulinzi. Hata kama sisi tumesimama hapa, tunaweza tukasafirisha umbali wa kilomita 6 mpaka 7 kwa ajili ya kuangalia watu ambao wamevamia katika misitu yetu. Lakini pia tumeandaa, kwa sababu katika kila kijiji kuna mpango bora wa matumizi ya ardhi na kuna maeneo ya malisho. Yale maeneo ya malisho tuko na mazungumzo ya awali na wataalamu kutoka Chuo cha Kilimo SUA ambao tutafanya designing ya maeneo ya malisho, tutapanda malisho, lakini pia tutakuwa tuna majosho pamoja na maeneo ya ufugaji. Lakini pia tutataka tufike mbali, tuwe na tunatengeneza mitumba kwa ajili ya majani ili kuzuia wale wavamizi wanaopeleka mifugo katika misitu yetu wawe na maeneo ya malisho nje ya misitu hiyo. Kwa hiyo hii ndiyo mipango ambayo tulionayo sisi kama halmashauri. Lakini pia katika sehemu ya kilimo tunao wataalamu ambao pia wanatoka SUA watakuja kufanya detailed soil examination kuangalia aina gani ya udongo inaweza ikalimwa mazao ya aina gani, inaweza ikatumika mbolea za aina gani. Tutakuwa na mashamba ya mfano ili kuwashawishi wale wote ambao wanakwenda kulima katika misitu walime nje ya misitu ili kuweza kuilinda misitu yetu. Hii ni sehemu ya baadhi ya miradi ambayo tunatakiwa kuifanya katika maeneo yetu. Lakini katika ule mradi wa mifugo tutakwenda mbali zaidi, ambapo tumeshaanza kufanya designing ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe katika vijiji vyetu ili kuhakikisha tunakidhi mahitaji ya vigezo ambavyo viko katika biashara ya carbon, ambapo moja ya kigezo ni kukuza uchumi wa wananchi wa maeneo husika.
Kwa hiyo biashara ile ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe kwa gharama nafuu ambayo tutafanya design pamoja na watu wa SUA na concept note zimeshaandaliwa, lakini sasa hivi tuko katika stage ya kuandaa proposal. Tutaingiza katika vikao kwa ajili ya kuona miradi ambayo ni sustainable kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa maeneo yanayozunguka misitu, lakini tuta multiply katika maeneo ambayo hayako kwenye misitu ili kufanya maendeleo ya Tanganyika yaende kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, hii ndio mipango tulionayo kutokana na fedha tunazozipata ili kuhakikisha tunapata maendeleo katika wilaya ya Tanganyika. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea maendeleo katika wilaya yetu na halmashauri yetu. Nimtakia afya njema, na wewe pia naomba nikukaribishe katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Hii ni Bugoma TV. Habari.